Dakika 90 zimekamilika na mchezo ndo hivyo umeweza kumalizika. Mchezo wa CAF Champions League 2025, wananchi wameweza kupata ushindi wa kibingwa kwelikweli. Unajua ni ushindi wa aina gani? Ni ushindi wa kuweza kuchukua alama moja ugenini dhidi ya JS Kabylie, na JS Kabylie wameweza kupoteza alama mbili dhidi ya wananchi wakiwa nyumbani, ikiwa ni mchezo ambao hakuna ambaye alitegemea kinaweza kutokea kile ambacho kimetokea. Tunaona kuna vurugu mbalimbali ambazo zimeendelea baada ya kuweza mwamuzi kuweza kumaliza mchezo, viongozi mbalimbali wa JS Kabylie wakienda kumvamia mwamuzi, lakini ndio hivyo tayari mpira umekwisha kumalizika na ulinzi unaongezwa kwa upande wa waamuzi wa JS Kabylie kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Tumeshuhudia vurugu kadha wa kadha zikiweza kutokea, ambapo tumeona baadhi ya mashabiki wakiweza kurusha chupa uwanjani na kuweza kumfanya Djigui Diarra kuweza kusimama kwa dakika kadhaa kuweza kupisha vurugu na fujo zile za kuweza kurushwa chupa na vitu vingine kuweza kuendelea. Ndio hivyo, wananchi wameweza kuchukua alama moja katika dimba la ugenini Uarabuni. Nakumbuka wamewahi kukipiga pia dhidi ya MC Alger na kuweza kuchukua alama hiyo. Ndio hivyo, wananchi wameenda kufanikiwa kwelikweli. Unajua kwenye mchezo mkubwa kama huo ugenini, kitu ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kuchukua alama moja na kisha kuja kujipanga nyumbani kwako na kuweza kuchukua alama zote tatu muhimu. Hadi sasa wananchi wana alama 4 baada ya kuweza kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya AS FAR Rabat katika dimba la New Amaan Complex, ambapo Prince Mpumelelo Dube ndo ambaye aliweza kutupia bao moja. Lakini kwenye mchezo huu wa pili ambao umemalizika wakiwa ugenini, sehemu ambayo kuna baridi kweli kweli pale Algiers, ndo hivyo ameweza kufanikiwa kuweza kuchukua alama moja. Kocha kwa upande wa JS Kabylie analalamika kweli kweli kwa mwamuzi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea, lakini pia kutokana na kile ambacho kinaendelea. Ndio hivyo wananchi, mchezo wa kwanza ugenini katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika leo Novemba 28 majira saa 1 kamili za usiku, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa sasa hivi. Ndio hivyo ameweza kuchukua alama moja muhimu. Kinachosubiriwa sasa ni AS FAR Rabat, mchezo wao dhidi ya Al Ahly, kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea tena kwenye mchezo huo, kwa kuwa ni moja kati ya mchezo mkubwa kweli kweli ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na watu wengi kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea katika mchezo huo. Unajua wananchi ndio hivyo wanaendelea kujikusanyia alama zao, huku kwa upande wao mtani wao Simba wakiendelea kupambana kuona ni kwa namna gani ambavyo watakuja kuchukua alama na wao. Unajua Simba wao watacheza Jumapili mchezo wao dhidi ya Stade Malien, mchezo ambao utakuwa wa kuvutia kweli kweli kutokana na kauli mbalimbali ambazo zimetolewa na makocha kuelekea mchezo huu. Kocha wa Simba akisema kwamba anawahakikishia mashabiki wa wekundu Msimbazi Simba kikosi kuweza kucheza vizuri, lakini kuhusiana na ushindi basi hawezi kuwahakikishia hilo, lakini kuhusu kucheza vizuri ana uhakika timu itacheza vizuri, lakini kupata ushindi kwa upande wake hawezi kuhakikishia hilo. Ahmed Ally pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba ni mchezo fulani hivi mgumu, hivyo ataendelea kupambana na kuona ni kwa namna gani ambavyo ataweza kuchukua alama tatu muhimu. Lakini pia kumbuka kuna vuguvugu kubwa ambalo linaendelea Msimbazi, ambapo viongozi mbalimbali wanavutana, huku ikionyesha kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawautaki uongozi ambao upo kwa sasa, lakini pia Mohamed Dewji Mo akibanwa mbavu na zile hisa zake ya 49, ikielezwa kwamba kwa nini mambo fulani fulani maamuzi yanafanyika kwa upande wa mwekezaji, ile hali kwa upande wa wananchi au kwa upande wa wanachama ambao ndio wanaongoza kwa hisa 51 wakishindwa kuweza kufanya maamuzi. Kiongozi kwa upande wa wananchi ambaye kwa upande wa wanachama ambaye ndio mwenye hisa nyingi zaidi Murtaza Mangungu, kazi yake kwenye vikao vya bodi ni kuweza kufungua kikao na kufunga. Kwa upande wa mwekezaji ndio amekuwa na nguvu zaidi, jambo ambalo tumeona na tumeshuhudia taarifa mbalimbali zikidai kwamba inabidi yafanyike mabadiliko hisa kwa upande wa mwekezaji au kwa upande wa wawekezaji ziongezeke, asiwe ni mtu mmoja tu mwenye uwezo wa kununua hisa zote 49, bali wawe zaidi ya mmoja, manake ni wawili au watatu. Lakini pia kwa upande wa wanachama ndio hivyo, aendelee kusalia yule yule ambaye anasimamia hisa zile 51. Ni kitu gani kitaendelea? Viongozi mbalimbali wanadai kwamba kuna bifu zito kati ya viongozi waliopo madarakani na viongozi ambao wametoka madarakani, ikionyesha kwamba kuna namna fulani vya hawataki kupeana sapoti, lakini pia kuna namna ambavyo wamekuwa hawapendi kuona kile ambacho kinaendelea ndani ya Msimbazi kiendelea kunawiri. Bifu limeanza mapema kwelikweli kwenye wakati huu ambao Simba wao wanajiandaa kuelekea michezo yao ya kimataifa, lakini pia wakitoka kupoteza katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wao wa nyumbani. Tutaona mengi sana msimu huu na tutashuhudia vitu vingi mno kuelekea kwenye hatua hizi za kimashindano. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore PM Show, tusiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Usiache kwa mtongo wa kwanza kupokea infos kama hizi. Share na wadau na wana wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye soka, ila wananchi wameweza kupata ushindi wa alama moja, yani kwa bongo bongo tuseme ni ushindi tu, lakini kwa wanetu Azam FC ndio hivyo, wao wamekubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Athletic Club Wydad Casablanca ambao walikuwa wanakipiga nao. Rivers United nao pia wamekubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya RS Berkane. Kwa upande wa AS FAR Rabat na Al Ahly ndio kama nilivyokuambia ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 4 za usiku. MC Alger dhidi ya Mamelodi Sundowns nao pia ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 4 za usiku. Tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Till next time.